Mambo vipi mtazamaji wa Maseta TV? Naitwa Salma Chisampa, ni mtangazaji wa Maseta TV na sasa ni Mshale wa Saa, ni kipindi ambacho kinahusisha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Leo katika studio zetu za Maseta TV tupo na mgeni ambaye naye ni mwanajamii. Ataweza kujielezea kwamba yeye ni nani, ametokea wapi na anajihusisha na nini. Karibu mgeni wetu kwenye studio zetu za Maseta TV. Watazamaji wataka kufahamu kwamba unaitwa nani na unatokea wapi?
Asante sana Madam Salma. Nashukuru kwa kunipokea siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Joakim Boniface Usako. Napatikana Tabata. Mimi ni msanii, ni mwigizaji wa Bongo Movie.
Ni mwigizaji wa Bongo Movie.
Yeah.
Una muda gani kwenye sanaa ya uigizaji?
Mimi binafsi kwenye sanaa ya uigizaji sina muda mrefu kihivyo, na kama miezi mitatu minne hivi katika sanaa.
Kitu gani kilichokufanya ukaingia kwenye sanaa ya uigizaji? Maana kuna mambo mengi ya kufanya.
Yeah, ni inspiration yangu mwenyewe kwa sababu toka nasoma niko kipindi hicho form 4. Nilikuwa naigiziaga marafiki zangu walikuwa hawajui kama naigizia. Wanajua labda nimekasirika kweli, ila mimi nilikuwa najifurahisha kwa staili ile. Lakini God amebless, yeah, hivyo sasa hivi nimekuwa kweli mwigizaji.
Jamani, mmeweza kumsikia Joakim. God amebless, ameweza kuwa mwigizaji. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa mwigizaji kama yeye. Tuendelee kumsikiliza Joakim aweze kutuambia vitu ambavyo amepitia kwenye sanaa yake ya kuigiza na maisha yake kwa ujumla. Mpaka sasa hivi umeshafanya kazi ngapi?
Mimi kama mimi kwa kuwa sina muda mrefu katika sanaa ya uigizaji, yeah, nimefanya kazi moja tu. Yeah.
Ni changamoto gani ambazo umepitia? Maana umefanya kazi moja, ushafanya kazi tayari una experience. Ni changamoto gani ambazo umepitia sasa?
Yeah, experience ninayo, lakini changamoto ya kwanza nakumbuka niliingia location na nilipewa scene, nikapewa husika wa ghafla. Yeah, kwa hiyo pale ilibidi ni overcome confidence yangu katika kuangalia kamera, katika kuongea na kuvaa ule uhusika ambao nilipewa katika huo wakati. Yeah, changamoto nazo zipo, hiyo ni changamoto moja wapo. Changamoto nyingine kuna kukatishana tamaa.
Ndio.
Yeah, mtu unaweza ukakuta umefanya kazi yako, umeona kabisa yes, hapa nimepata. Unaingia mtaani, oh, hujui, si umefanya nini hivyo yani. So unajua wanadamu maneno yao. Yeah.
Hizo kweli ni changamoto.
Yeah.
Pole sana.
Asante kawaida. Changamoto ya pili, kudharaulika. Yeah, unaweza kuta mtu yani umejipampu kweli yani katika sanaa ya uigizaji. Ila sasa unaweza kukuta umefanya kazi, unarudi nyumbani unaweza kuambiwa oh, unapoteza muda, hujui. Unajua wanadamu. Yeah, unajua binadamu, mtu anaweza akaja kukwambia oh, kama mimi nilivyosema before ile changamoto, mtu anakuja hujui kuigiza, sijui nini, kelele kibao, unapoteza muda wako, tafuta kazi ya kufanya. Yeah, hajui kwamba wewe akilini mwako umejiwekea mentality gani na mipango gani katika maisha yako. Yeah, yani so asisikilize maneno ya watu, hata kama ni mzazi wako, jaribu kumuelewesha basi, akupe hata baraka. Unajua baraka za mzazi haziendi bure. Yeah, nakupa hata baraka, ukiingia katika tasnia, hauna shida, unatoboa.
Jamani, mmeweza kumsikia Joakim vizuri changamoto alizopitia. Amedharaulika sana, amesemwa vibaya, lakini bado akaendelea na kazi na bado anaendelea na kazi. Joakim, unawaambia nini ambao wanapenda kuigiza na kupitia changamoto hizo? Maana zimekuwa kama vikwazo sasa. Wewe Joakim ambaye unafanya kazi na tayari ni msanii, unawaambia nini wale ambao wanatamani kuingia kwenye sanaa ya uigizaji?
Mimi binafsi sina kikubwa cha kuwaambia zaidi ya kutokukata tamaa. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ni umakini katika kazi. Cha tatu ni heshima, kujiheshimu, yani discipline in short.
Jamani, nadhani nimeweza kumsikia Joakim vizuri alivyojielezea ni jinsi gani yeye ameweza kuzishinda hizo changamoto na akaendelea na kufanya kazi yake ya sanaa ya uigizaji. Wewe ambaye upo hapa unatamani na unapenda sana kuingia kwenye uigizaji, nadhani umemsikia Joakim vizuri jinsi alivyosema, jinsi ya kuzishinda changamoto, usisikilize maneno ya watu. Hivyo nadhani umeweza kutoka na kitu, umeweza kujifunza. Karibu na endelea kututazama katika Chaneli yetu ya YouTube Maseta TV, na sasa kipindi hewani ni Mshale wa Saa, ni kipindi ambacho kinahusisha matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii yetu. Unaweza kutupata pale Instagram au kwenye YouTube channel yetu Maseta TV. Karibu tuendelee na kipindi chetu. Tunarudi kwako Joakim. Wewe kama mwanajamii, nadhani unaona au unasikia matukio mbalimbali yanayotokea katika jamii yako. Wewe kama msanii, maana msanii ni kioo cha jamii. Sasa wewe kama kioo cha jamii, unashiriki vipi na wanajamii wenzako kama kukitokea matukio juu ya usalama wao?
Kwa kidogo, lakini nasaidia kueducate watu. Unajua kusaidia kuna njia nyingi. Ya, mimi nasaidia kwa kidogo hicho. Unaweza nikakaa labda rafiki yangu labda ni mwizi na labda ni jambazi, unaweza ukakaa naye tu, wewe bwana Juma, unachofanya sio kizuri. Na mimi ni msanii, ni mtu mkubwa naangaliwa na watu wengi. Ya, kwa hiyo inabidi uweze kuongea naye na yeye naamini anaweza akaelewa. Naweza nikamwambia basi Juma, mimi na mtaji, nitakusaidia mtaji, basi kauza hata ice cream. Hiyo tabia ya wizi ni mbaya. Ya, najua sichangii kikubwa katika jamii, ila ya hicho nacho kinasaidia, maana katika kubadilisha watu napo kuna watu wamebadilishwa na mimi, japo sitaki kuwataja ila nimewabadilisha.
Mtazamaji wetu wa Maseta TV, kipindi kilikuwa ni Mshale wa Saa, ni kipindi ambacho kinahusisha matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii yetu. Tunayajadili kwa pamoja hapa na tunaweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo wanapitia wenzetu yanayotokea katika maisha yao ya kila siku. Kama ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho wa kipindi chetu, na imani hujatoka bure, kuna kitu umejifunza. Karibu tena. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Salma Chisampa. Kwa heri.